Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, ingawaje kwa kweli haukuwa mpango wangu hasa kuongea, lakini imebidi niongee kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Spika, jana nilikuwa namtania Mama Makilagi hapa aliposema haongei na watoto, na mimi nikasema mimi ndio baba yao hapa, na bunge likacheka kidogo. Sasa na kwa muktadha huo nataka niseme hivi. Imetokea lugha hapa kwamba kambi yetu hii hatuthamini kazi ambazo zinafanywa na jeshi la polisi. Sasa mimi nataka niseme kwamba hii si kweli. Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kuwapongeza polisi wote, askari wote wa jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto ambao wanafanya kazi yao vizuri. Mheshimiwa Spika, rai yetu hapa ni mbili tu. Ya kwanza ni kulikumbusha na kuliomba jeshi la polisi kufanya kazi zake kwa kufuata sheria. Hiyo ndio rai yetu tu. Lakini mimi kama kiongozi wa kundi hili nasema hatuna msimamo wowote wa kulidharau jeshi la polisi kwa namna yote ile. Na ninawapongeza polisi ambao wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri. Full stop. Hakuna zaidi.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa. Almasi Maige.
Mheshimiwa Spika, msemaji wa kambi ya upinzani kutoka Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, huko nje amesema mambo mengi na kulikashifu jeshi la polisi, na ndiye msemaji wa kambi ya upinzani. Sasa wanakanusha au wanakubali?
Mheshimiwa Selasini, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Spika, ninampa pole rafiki yangu katika utu uzima huu, angepashwa vile vile au ameshazijua kanuni. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, sote kwa pamoja kama wabunge, wajibu wetu ni kulisaidia jeshi la polisi. Tunasema kwa pamoja, jeshi letu lina matatizo. Askari wetu wanahitaji nyumba bora wote, wa polisi, wa magereza, wa uhamiaji. Hili sio swala la upinzani, ni swala letu wote. Na kila mbunge akisimama hapa anazungumza kuhusu nyumba za askari kwenye jimbo lake. Mheshimiwa Spika, tunazungumza juu ya vitendea kazi vya jeshi la polisi. Tunazungumza habari ya vituo bora vya polisi. Jeshi letu kwa sasa ni jeshi tu ambalo unakwenda kituoni, wanahangaika na makaratasi na mafaili na kadhalika. Watu wameshaenda sasa hivi kisasa, watu wana kompyuta na kadhalika na kadhalika. Tunazungumza hayo, tunazungumza habari ya mishahara na posho za askari wetu. Tunazungumza habari ya uniform za askari wetu. Haya ndio mambo ya kuzungumza. Na Mheshimiwa Kangi Lugola waziri ametuletea hotuba hapa. Tuijadili sisi kama wabunge, sio kumjadili Tundu Lissu. Hayumo humu kwenye hotuba ya waziri. Kwa wakati mwingine, Mheshimiwa Spika, tunatumia muda wa bunge vibaya, kugeuza kila jambo kuwa jambo la siasa, wakati huu muda ni muda wa wanaotulipa mshahara, wanaotulipa posho, ambao ni wananchi wa Tanzania wanaolihitaji hili jeshi. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, wako askari ambao wanalifedhehesha jeshi la polisi, na ushahidi ni kwamba jeshi lenyewe limekuwa likichukua hatua dhidi ya askari wa namna hiyo. Tunachosema, kazi ya kuchukua hatua iendelee. Na Mheshimiwa Spika, wewe unakumbuka hotuba za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikusha kusema kuna vyombo viwili tu sasa hivi tunavitegemea sana Watanzania. Chombo cha kwanza ni mahakama, chombo cha pili ni polisi. Mwalimu alisema polisi na mahakama wakiingia kwenye rushwa au wakiingia kwenye kutotenda haki itakuwa ni balaa. Tunazungumza habari ya mikutano hapa, tunazungumza habari ya kusumbuliwa hapa, pilipili usizo zile haziwezi kukuwasha. Sisi tunazungumza kwa sababu tunajua kinachotokea, lakini polisi hawa lazima wawe mfano katika kutekeleza sheria.
Moja kati ya sheria ambayo wanapaswa watekeleze, polisi hawaruhusiwi kuingia kwenye active politics kwa sababu wao ni wanafanya maamuzi. Jeshi hili ni la wote. Sasa polisi ilikuwa termed na Watanzania kwamba ni la CCM na la Chadema. Watu wa upande mwingine hawatawapa ushirikiano na matokeo yake utendaji wa jeshi la polisi hautakuwa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza habari ya kuliboresha jeshi la polisi, hatuzungumzi kwa sababu ya chuki na jeshi la polisi. Tunazungumza kwa sababu tunalipenda na tunapenda lifanye kazi zaidi, vizuri zaidi. Tunazungumza ili waziri na naibu wake wapate uwezo wa kulisaidia zaidi. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, pale kwangu Rombo, lile jimbo ni jimbo la mpakani. Mheshimiwa Waziri, angalia uwezekano wa kusaidia wale polisi ile ule mpaka uweze kufanya kazi vizuri. Na sisi watu wa Rombo tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi. Tumejenga kituo pale Useri kwa nguvu zetu, tumekabidhi serikalini. Sasa hivi tuna msingi kwenye kata ya Mahida, unakwenda. Tuna msingi umeshafika Lenta kwenye kijiji cha Kirongo chini, msingi wa kituo cha polisi na wa nyumba za polisi. Kwa huo ni ushahidi kwamba tunasaidiana na jeshi lenyewe na serikali katika kuliboresha. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kusema kama tutaendelea na vijembe katika hoja kubwa kama hii ya jeshi, tunaiweka nchi yetu katika hatari kubwa sana, kwa sababu tunaligawa jeshi, tunagawa na wananchi. Kwa hiyo naomba, ni rai yangu, chukueni hoja ambazo zinaweza zikasaidia jeshi upande huu, zichukuliwe zinaweza zikasaidia jeshi upande huu, tuweze kujenga jeshi bora kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru sana.
Nakushukuru, lakini nilitegemea ungesema chochote kuhusu mbunge wako endapo kweli alisema maneno mazito kama hayo. At least ungesema chochote kama kweli kambi yako hai subscribe to that kind of a statement. Lakini kwa kuwa umechagua kutokusema chochote, basi nakupa dakika moja zaidi. Kama kweli nasema sikuwepo, lakini kama kweli huyu amesema maneno hayo, sidhani kama kambi mnaweza mkanyamaza.
Mheshimiwa Spika, ruling ilifanyika jana.
Sidhani kama kuna nchi yoyote ambayo mbunge wake anaweza kasimama aka-accuse jeshi zima la polisi, yaani jeshi as a unit, kama jeshi kwamba ni kansa. Nasubiri hiyo answer, lakini sidhani kama nyinyi mtakubaliana kwamba mnyamaze na mkadhani you will get away with that kind of a statement. If that's what she said. Ni vizuri abaki nao huo msalaba wake yeye mwenyewe. Mkiamua kuuvaa pamoja nayo sio mbaya, ni chaguo. Kupanga ni kuchagua.